Kituo cha Uwekezaji nchini TIS kimewataka wawekezaji wa Kitanzania kusajili miradi yao katika kituo hicho ili kufaidika na fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, ikiwa ni pamoja na msamaha wa ushuru wa mitambo na bidhaa maalum zinazoingizwa kutoka nje. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Bodi ya Uwekezaji nchini, Daktari Bilinith Mahenge, alipotembelea wawekezaji waliowekeza mkoani Simiyu. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Daktari Mahenge alisema kuwa TIS ina utaratibu wa kusajili miradi ya Watanzania wenye mtaji wa kuanzia dola 50,000. Pia alieleza kuwa kwa miradi iliyosajiliwa TIS hutoa usaidizi katika kutatua changamoto mbalimbali na kuhakikisha wanachama wanapata manufaa yanayostahili kutokana na uwekezaji wao. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TIS Gilead Teri aliwapongeza wawekezaji waliowekeza katika sekta ya viwanda, hususan kiwanda cha kuchakata pamba cha Alliance kilichopo mkoani Simiyu. Terry alieleza kuwa kiwanda hicho kimechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la ajira kwa kuongeza nafasi za ajira kwa wananchi wa eneo hilo. Aidha, aliwasihi wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda nchini kuhakikisha wanatumia TIS kusajili biashara na miradi yao kwa urahisi. Meneja wa kiwanda cha kuchakata pamba cha Alliance, Boaz Ogola, alisema kuwa mazingira ya uwekezaji kwa sasa ni rafiki na kwamba hatua za kupata leseni na vibali vya biashara zimeboreshwa, hali ambayo imepunguza vikwazo vilivyokuwepo awali. Naye kaimu mkuu wa idara ya uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Simiyu, Juma Kazula, alisema kuwa hali ya uwekezaji mkoani humo ni nzuri, kwani halmashauri zote za mkoa zimepanga na kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji. Hii imechangia kuvutia wawekezaji na kuimarisha shughuli za kiuchumi katika mkoa wa Simiyu. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Sisi katika taratibu za TIC tunasema Watanzania tunawasajili kwa kuanzia wakiwa na mtaji wa dola 50,000. Dola 50,000 ni kama milioni 126, 127 kwa leo hii. Tunatembelea miradi mbalimbali na kuona yale ile ambayo imesajiliwa, kama kuna changamoto tuweze kusaidia. Kwa mradi huu mimi naamini ningetaka kumshawishi mkurugenzi na timu yake msajili TIC. Kazi mliyofanya ni kubwa, sifa zote mnazo, na mkisajiliwa yako manufaa makubwa mtakayopata kupitia usajili wa TIC, ikiwemo kuondolewa baadhi ya kodi, wataongea wenzangu vizuri mtakapokuwa mnaagiza mitambo na vitu mbalimbali.
Eneo hili. Lakini jambo la pili ni kuwapongeza pia wananchi wa maeneo haya kwa mwamko mkubwa hasa wa kilimo na kilimo cha pamba. Tunapoona ongezeko kubwa la uzalishaji wa pamba linatokana na ujenzi wa viwanda kama hivi ambavyo vinanunua pamba kutoka kwa wananchi, lakini pia ubora wa uzalishaji ambao wananchi wameuonyesha katika miaka ya karibuni. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza, na sisi kama kituo cha uwekezaji tutafanya jitihada za makusudi kabisa kuongeza kuvutia uwekezaji kwenye kuchakata bidhaa zinazotokana na pamba, hasa bidhaa za vitambaa pamoja na nguo ambazo na zenyewe ni muhimu na zinatokana na pamba. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa wananchi wa hapa.
Niseme tu kwa mazingira iliyopo Tanzania ambayo imewekwa na serikali ni ya kuvutia. Kuna miundombinu ya kutosha. Njia ya kupata leseni na vibali vya kufanya biashara ni rahisi kupata. Lakini pia hata vyombo vya fedha wanatutafuta sisi. Kwa hivyo wanatutafuta ili watukopeshe. Maanake kuna mazingira mazuri ya kurejesha mikopo. Kwa hivyo haya yote ni kazi ambayo imefanywa na serikali. Sasa hivi tuko na SGR inakuja ambayo itafacilitate biashara hizi zaidi. Ukisafirisha robota kutoka hapa inaenda Dar es Salaam, itaenda ndani ya masaa 6 umefikisha mzigo wako. Lakini pia ukitazama kiasi kikubwa sana, hasa kama sisi ambao tuko kwenye idara ya kilimo, ambapo serikali imewekeza mabilioni ya hela, imenunua tractors, imewekeza kwenye mambo ya huduma za ugani. Tuna matumaini kwamba siku moja uzalishaji itaongezeka na tutaweza kufanya kazi kwa faida zaidi.
Katika mkoa wetu wa Simiyu kwa sasa hali ya uwekezaji ni nzuri, tunapata wawekezaji wengi. Kama mkoa sisi kazi yetu ni kuhamasisha wawekezaji kuja, lakini halmashauri zote zimetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, lakini pia kwenye utalii. Wito wangu kwa niaba ya serikali ya mkoa Tunawakaribisha wawekezaji kutoka kwenye maeneo yote. Maeneo ya uwekezaji tayari yashatengwa yapo, wao ni kazi ya kuja kuwekeza tu, na sisi kama serikali ya mkoa tuko tayari kuwapa ushirikiano na kutatua changamoto zao zote ambazo wanazipitia kwenye uwekezaji. Tunashirikiana vizuri na kituo cha uwekezaji kwa maana TIC, kwa maana ya kuwavutia wawekezaji, lakini kusajili miradi yao pamoja na kuwashauri katika maeneo ya uwekezaji.